Au artisan kwa lengo la kuthibitisha kwa vipimo na kwa maandishi kuwa mifumo ya umeme iliyoungwa ipo salama. Kuna certificate, kuna electrical installation certificate EIC, kuna minor electrical installation work certificate na kuna electrical installation conditional report. Lakini tukiangalia electrical installation certificate hii mara zote inafanywa kwenye jengo likiwa jipya, ndio natoa hii certificate, ipo kulingana na standard. Lakini kwenye hii minor ambayo yenyewe inakuwa hii ni page tu moja, lakini na page kama 7 au 8 zipo hapa, tutatumiana kwenye group tutaziona zikoje. Lakini tuna minor electrical certificate yenyewe umeitwa sehemu uongeze socket tu, una table socket pale, unavusha kwenda pale, unapaswa utoe certificate. Kweli umefunga hiyo socket yako, socket moja tu umevuta kutoka pale kwenda pale, umeifanya extend ya socket nyingine, lazima ufanyie test na itolee certificate, ambayo certificate yake yenyewe inakuwa kama hivi, yenyewe na peji moja tu, na mara zote hizi EWURA ndo anaitumia hii kwenye commission zao. Kwa hiyo unaandika pale loop impedance ngapi, nini, vitu vyote. Baada hapo tuna conditional report ambayo ni certificate inatolewa kwa majengo ambayo yamekaa baada ya muda fulani ndio naenda kufanya test, labda mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitano, ndio kufanya hiyo conditional report kuangalia kama mifumo yako bado ina survive vizuri, ambayo yenyewe inakuwa ipo hivyo. Lakini kuna certificate zote, kuna kitu kinaitwa test result. Test result inakuwa kama hivyo, yenyewe ndani yake ina description ya circuit. Pale juu kwanza kulia kuna details za instrument uliyoitumia na uandike kodi namba yako, umetumia kifaa gani kupima continuity, kama ni multifunction namba ngapi namba ngapi unaandika. Umetumia kifaa gani kupima insulation, umetumia kifaa gani umepima F40 loop impedance, umetumia kifaa gani kupima RCD, umetumia kifaa gani kupima earth electrode resistance. Unapaswa uandike kifaa chako pale. Kuna detail ambayo unazijaza, DB reference yake, location ya DB yako. Hii ni main switch iliyo hapa. Hizo moja moja ni circuit. Circuit namba 1, namba 2. Sasa hizo ndo nazijaza. Tukiangalia labda circuit namba 1, huyu kapima ring socket. Labda kapima ring socket zile. Alipopima kipengele cha tatu inakwambia EBS. Kwenye fuse ile kuna imeandikwa ES, IEC au BS, unatakiwa uiandike ile namba ngapi. Kwa pale unaicopy, unaandika kulingana ilivyokuwa kwenye MCB yako. Lakini kuna kipengele type. Type ya protection yako ni type gani? Kuna type A, type B, type C. Mara zote unakuta kwenye MCB kumeandikwa C10. Tunaiona hiyo kitu C10, C20. Ile ndio type C ya MCB yako. Kwa andika type C, rating current yako utaandika ni 32. Bridging capacitor ndio zile unakuta F6 imeandikwa imewekwa kwenye square, ile maana ni 6 KA. Kuna kitu kingine kimeandikwa RCD tripping current, kama umetumia RCD ya 300 utaandika 300. Lakini kuna maximum permissible hiyo ZS ni 21 tulisema kulingana na TT system tutaiandika, itategemea na value uliyopata kulingana na upimaji wako. Lakini kuna kitu kinaitwa reference method, conductor details. Reference method unaangalia aina gani installation ulioifanya katika jengo lako. Kuna reference method C, kuna reference method B, kuna reference method D mpaka F. Reference method C tunasema umeclip on the wall cable yako, kwamba waya wako umepiga surface. Hiyo ndio reference method C. B umetumia conduit au umetumia trunking kupitisha waya zako, kwa unaandika reference method B. D mara zote inakuwa ni underground installation. Hizi zipo kulingana na standard zilivyowekwa. Lakini pia kuna